Siku nyingine tena, wiki nyingine tena katika Kipyenga cha Mwisho, ni kukaribisha mtazamaji wa Azam Sports 2 popote pale ambapo unatutazama kupitia Azam TV. Musa Kawambwa niko hapa na Osman Kazi kuhakikisha tunakata kiu yako ambao ulikuwa unaisubiria kwa muda wa wiki nzima. Najua kwenye vijiwe mbalimbali watu walikuwa wanasubiri kuona ile ni offside ama sio offside. Ile ilikuwa ni inastahili kadi nyekundu. Basi hapa ndo chumbani ambapo tunakuwa tunatoa vitu vyote vile vya ndani. Karibu Osman Kazi, mambo vipi?
Salam, habari za weekend, very busy weekend.
Another week, another dollar.
Another week, another dollar, exactly. Yeah, ni wiki moja ambayo imekuwa na heka heka nyingi. Leo tena tumebahatika kuona game nyingine. Mbao baada ya kufungwa na nini, baada ya Stanley kumfunga Mbao, leo hii na yeye amefungwa nyumbani kwake. Kuna matukio kadha ambayo tutakuja nayo katika kipenga wiki ijayo, lakini haya yaliyopita kuanzia hapo, nakumbuka wiki iliyopita tuliahidi
Tuliahidi, ahadi ni deni.
tutailipa deni, deni italipwa inshallah, inshallah,
Leo hamna kiporo.
bila shaka.
Mwaka huu viporo hamna.
Leo hamna kiporo.
Haya bwana, huyo ni Osman Kazi ambaye yeye ndo mtaalamu wa masuala ya sheria 17 za mpira wa miguu ama zile za FIFA, ambapo tunakwenda kuangalia matukio mbalimbali ambayo yameweza kutokea, na leo tunaanzia pale Majimaji katika uwanja wao pale wakiwa wamemkaribisha Azam FC, mechi ya Majimaji dhidi ya Azam FC, goli lile la Marcel Kaheza Bonaventure kwa goli zuri sana, mpira wa kona moja kwa moja. Lakini je, golikipa Razak Abalora hakusukumwa katika lile tukio? Hilo ndo swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Kazi kunapotokea kwenye kona, wanasema kwa sababu ni mpira wa kugombania, purukushani zinakuwa zinaanza. Hebu tuangalie hili tukio lenyewe la goli hili la Majimaji.
Ya, unajua katika tukio zima la kona kuna kuwepo na heka heka nyingi, heka heka, kuna kusukumana, ndio kuna ile kumkumbatia mtu asiende, kuna mwingine anaruka kidogo anasukumwa.
Sababu huyu man marking zile, huyu amkabe huyu, wengine zile goal post wanakaa.
Unajua mtu akisharuka, kwa bahati leo tunayo tukio moja ambayo tutaizungumzia hivyo, mtu akisharuka sawa, ukimgusa hata kidogo unampoteza timing. Sasa naomba uangalie kona iliyopigwa na mchezaji wa Majimaji. Angalia wakati kona ilipokuwa inaenda kupigwa, sehemu ambayo Razak Abalora alipokuwepo alikuwa na defender mmoja wa Azam, lakini pia naomba uangalie kuna mchezaji wa Majimaji yupo kwa pembeni yake pale, sawa, yupo kwa pembeni yake. Hudhani kwa haraka haraka hapa ukiangalia hudhani kwamba Razak pale alisukumwa fulani hivi. Sasa hicho ndicho tunachotaka kutizama hapa, unasikia kwamba je, alisukumwa au hakusukumwa? Unaona?
Lakini hakuonekana kuna mchezaji wa Majimaji ambaye alikuwa na mbugudhi. Angalia, kulikuwa kuna wachezaji wawili wa Azam, yeye ameruka.
Ndio, yeah.
Ni Selembe huyu, nadhani yeye Selembe huyu alikuwepo.
Yes, Selembe huyu hapa, au sivyo? Wakati kona ilipokuwa inapigwa, sawa, wakati kona ilipokuwa inapigwa, angalia movement ya Selembe sehemu ambayo alikuwepo, halafu anaenda sehemu ambayo Razak yupo. Sasa sio lazima kwa sababu ameenda pale basi alisukuma. Hapana, inawezekana alienda pale kwa nia kwamba huo mpira unakuja hapa, yeye ataupiga kichwa. Lakini mimi wasiwasi wangu ni moja hapa sasa, ndio tutaweza kuthibitisha.
Hapo
Unaona mkono upo, lakini humuoni akimsukuma, au sivyo?
mkono akimpush
Ameuegemezea mkono kwa nani? Kwa Razak Abalora, au sivyo?
Razak.
Kwa hiyo hiyo haitoshi kusema kwamba Razak alichezewa faul. Kwa maana hiyo goli hili lilikuwa ni goli zuri kabisa.
Sahihi.
Yeah. Hapakuwepo na pushing ambayo wengi walikuwa wanadhani kwamba Suleiman Selembe alimsukuma nani Razak.
Na kama angemsukuma angepoteza direction. Alionekana bado alienda juu na kuukosa ule mpira.
Ndio. Kwa hiyo goli halina shida yoyote. Hii goli ilikuwa ni goli zuri kabisa. Tujiridhishe vizuri. Unamwona Selembe huyo anakwenda hapo, lakini
Na wachezaji walionekana kulalamika kwa kama vile amesukumwa.
Intention bwana, goli likifungwa hata kutoka katikati ya uwanja, mara nyingi utaona mabeki lazima watanyanyua mkono.
Mchezaji atanyoosha mkono.
Kwa hiyo kunyanyua mkono sio hoja.
Clear goal.
Yani goli zuri, goli safi kwa jinsi picha zinavyo, sio kwa jinsi Kazi anavyosema au sio kwa mapenzi ya Osman Kazi, hapana, ni kwa jinsi picha zinavyoonyesha, au sio kwamba ndio.
Goli safi kabisa. Picha si zinaonyesha. Vipi mbona unajihami?
Ni vizuri tukaiweka vizuri, sijaka bwana
Haya. Bwana, tukiacha mchezo huu ambapo Majimaji walitoka sare na Azam FC goli 1-1, lakini kulikuwa kuna mchezo mwingine ambao ulipigwa pale CCM Kirumba, Mbao dhidi ya Stand United, kanda ya Ziwa Derby unaweza kusema hivyo. Stand United ndio tukio la kwanza ambalo tunakwenda kuangalia, ni tukio la penalty. Hakika kwenye kipenga cha mwisho hivi karibuni kazi matukio ya penalty yamekuwa mengi sana.
yako mengi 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 mengi.
Nadhani hebu mwezi huu wa kwanza upite afu tuone labda mwezi Februari utatuletea nini. Stand United.
Yeah, tukio la Stand United ni penalty ambayo ilikuwa haina shida. Unasikia? Kwa nini nasema haina shida? Angalia goalkeeper baada ya kudaka mpira bila kusukumwa kautema.
Akautema.
Sawa, mpira umemtoka, hajautema, umemtoka. Nani alivyokamata mpira, yani hakukamata vizuri.
Alikosea mahesabu kwenye kuruka pale.
Yes. Unaona? Kwa hiyo ule mpira baada ya kutoka ukawa ni mpira wa mtu yoyote kati ya goalkeeper na mshambuliaji.
Mshambuliaji
Sasa goalkeeper alichokiona kwamba ameshapoteza direction ya kucheza ule mpira. Ule mpira jinsi ulivyomtoka umeshakuwa kwenye favor ya nani?
Ya mshambuliaji wa Mbao.
Ya mshambuliaji. Sasa kama ipo kwenye favor ya mshambuliaji wa Stand, yeye goalkeeper anajihami vipi?
Wa Stand
Akatumia mguu wake wa kulia
kumblock
sio kumblock tu, bali kumvuta kabisa.
au kumpiga ngwara.
Kamvuta kwa kutumia mguu. Tuitazame tena hii picha, utaona cross ndio hiyo hapa inaenda kupigwa. Sasa kuwa makini Musa kuangalia baada ya cross kupigwa. Angalia mguu wake wa kulia. Umeona mguu wake wa kulia kaunyanyua akapeleka katikati ya miguu ya mchezaji wa Stand, ambayo ikasababisha yule mchezaji adondoke chini. Ni penalty clear kabisa. Sawa.
Pale inatolewa penalty na onyo ama penalty tu bila onyo lolote
Hapana. Hii hapa inatolewa kadi ya njano.
na kadi ya njano.
Sasa kwa nini kadi ya njano? Kwa nini kadi ya njano? Nataka nielezee. Sawa. Goalkeeper yupo hapa chini. Sawa. Goli haliko wazi. Goalkeeper yupo chini, goli haliko wazi.
Kuna mchezaji pale.
Yupo mchezaji.
Ndio.
Kwa hiyo sio nafasi ya wazi kwa sababu bado kuna wachezaji wawili, goalkeeper mwenyewe na huyo mchezaji wa nani, defender wake.
Kwa kusingekuwa kuna mchezaji kule kwenye goli, I mean kule golini, itakiwa iwe penalty na kadi nyekundu.
Na kama angekuwa yes, kwa sababu ni foul aliyocheza kwa makusudi. Sio yes.
Akizuia kabisa.
Kwa hiyo ni penalty inakwenda, ingeenda na kadi nyekundu, lakini kwa sababu tayari kule kulikuwa na defender, angeonyesha, goalkeeper alionyesha kadi ya njano.
Haya, naamini hilo pia ilikuwa ni moja kati ya tukio ambalo lilizua maneno mengi sana ama ubishani ule kwamba kwa nini hakuonyeshwa kadi nyekundu. Huyu alizuia kabisa ile wanasema goal scoring opportunity, lakini mwisho wa siku umepewa maelezo hapo ama maelekezo kwamba kulikuwa kuna mchezaji. Kwa hiyo siku nyingine mkikaa pale kwenye kijiwe kile labda cha VPL mnakuwa mnajua nini ambacho pia mnabishania. Lakini kuna tukio lingine ambalo pia hili sasa linakwenda kwa Mbao. Tumeangalia hapo kwa upande wa Stand United, tunakwenda kwa Mbao. Hili tukio la Mbao ni tukio la goli, wanasema goli au sio goli? Goli au sio goli?
Kwa nini lisikubaliwe?
Tukaliangalia tukio.
Kwa nini likataliwe?
Kwa nini imekataliwa?
Au sivyo?
Refari alikosea, refari alipatia.
Yeah, ubishi kama huo upo mwingi, hata sehemu ambayo mimi nilikuwa natazama huo mpira, mimi na mwenzangu tulibishana kwamba bana, hapa kuna foul, foul yenyewe ipi? Ngoja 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 tuitizame. Lakini sheria namba 10, way of determining the winner, sawa, inasema hivi kwamba goli halali linalokubalika ni lile ambalo limefungwa huku kukiwa hakuna uvunjifu wa sheria yoyote.
Goli halali hilo.
Yes. Sawa. Hakuna uvunjifu wa sheria yoyote. Sasa unaona hii duara nyekundu hii? Eh? Hapa kwenye hii duara nyekundu kuna kitu limetokea. Tuangalie upya. Cross hii inaenda kupigwa. Sawa. Kuna mchezaji amekwenda chini hapa. Sawa. Kuna mchezaji amekwenda chini. Nini?
Na ni wa Stand United yule.
Yeah. Unaona? Angalia hapo. Angalia hapo kwenye duara. Nini kilichomfanya mchezaji wa Stand United kwenda chini?
Aliruka na mchezaji wa Mbao.
Hajaruka na mchezaji wa Mbao. Angalia vizuri Musa. Mchezaji wa Mbao hakuruka kabisa. Alibaki chini. Ndio maana unakumbuka nilikuambia kwamba kuna tukio tutakuja kulitizama.
Ameruka.
Hajaruka mchezaji wa Mbao.
Wameruka wote wawili. Achana na yule alofunga.
Najua.
Angalia mpira unavyokwenda hapo.
Angalia hapa. Angalia hapa.
Haya, mwangalie, angalia jezi ya blue.
Huyu hapa. Angalia. Yupo chini.
Ameruka.
Ah, okay, yeah.
Ah, kazi.
Sawa.
Au unataka aruke kama kangaroo ndo.
Ameruka lakini sawa. Kwenye kuruka kwake ametumia mkono wake kumwegemezea mchezaji wa nani? Wa Stand. Ndio kusababisha huo mpira umepita, unamkuta mchezaji mwenzake. Sasa ule mkono
Alompush yule.
alio push jamaa akiwa juu
Tayari ni foul.
tayari hii ile inasababisha
Kwa hiyo inakuwa ni sio advantage tena kwa yule mfungaji wa lile goli.
hapana. Yeah.
Okay. Haya, Osman Kazi huyo bwana, kaambia hajaruka. Lakini ameruka mwisho wa si ushakubali wala ameruka.
Musa, vitu kama hivi vipo, unasikia? Yeah, nimekubali.
Umekubali?
Nimekubali kwamba kweli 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 aliruka, lakini
Haya basi mimi nilikuwa nataka tu ukubali kama ameruka. Maana mwisho wa siku ningekwambia hebu nioneshe mtu akiruka anarukaje. Kama ungenionyesha mtu hajatambaa. Mechi kubwa kabisa ilikuwa ni mechi ya Simba na Singida pia katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kama tulivyokuahidi, nimesema leo tunalipa yale madeni ambayo labda watu walikuwa wanatamani kuona yale matukio. Tukio la kwanza ni tukio la John Bocco na Manyika Junior, goalkeeper wa Singida United. Hii ndio ile
alidaka nje ya box
Lehmann, Jens Lehmann.
na kadi nyekundu.
Ungetafutia na kile kiklipu cha Champions League kile, ungekileta hapo tukione pia na kadi nyekundu.
Sasa hivi Musa, clips zetu sisi zinatosheleza mno. Za nini kwenda kutafuta?
Si reference kwa sababu kama huyu alidaka hapa nakumbuka ni eneo hili hili. Gaucho hapa Eto'o alimpiga mtu chenga wa.
Musa kadaka huyo.
Alafu kadaka huyu, kwa hiyo kadaka kabisa yani.
Kadaka. Musa, nalipiza mimi. Mimi nalipiza.
No.
Mimi nalipiza hapa. Hii nalipiza Musa. Bana, huyu kadaka kweli? Una uhakika kagusa kwa mkono?
Subiri nione picha clear inarudi.
Angalia hii hapa. Sawa eh?
Aha.
Mpira huo hapo, Bocco anapiga kanzu hii hapa. Tena nimekugandishia kabisa.
Kanyoosha mikono lakini umempiga kichwani.
Kanya. Kwa hiyo hajaudaka.
Refaria alikuwa sahihi.
Not only referee, mpaka msaidizi wake, mpaka line one. Kwa jinsi Jacob Odongo alivyokwenda na hii mechi. Yaani mimi alinishangaza sana kusema kweli. Utulivu, maamuzi ya uhakika, hakupaparika. Labda ungeniambia kwamba kwa nini sikuleta ile ya mechi kati ya Simba na Mbeya City msimu uliopita, Owen Chema alidaka nje ya box. Hiyo mimi naweza nikakubali.
Lakini as long as hakudaka hakuna tena reference. Kama aliushika tungesema tunaangalia, lakini huyu ameenda kuucheza kwa kichwa.
Yeah, exactly. Yeah, sawa. Mpira umemgonga kichwani.
Ingawa alinyoosha ile mikono, ingeweza kuwa worse kama ingeweza kumgonga kwenye mkono.
Yes. Kama sasa Musa, sasa labda niseme hivi. What if Manyika huo mpira angekuwa ameucheza kwa mkono?
Angeugusa kwa mkono, si ndio?
Maamuzi yanakuwaje? Labda hebu nisaidie wewe.
Au angeugusa kwa mkono na kichwa. Maana unajua kuna zile za pa.
Yes. Eh? Maamuzi yangekuwaje? Hebu naomba tusaidiane kidogo.
Indirect free kick, kadi nyekundu.
Indirect free kick na kadi nyekundu. Nakupa 40%. 40% nakupa.
Kwa hiyo nimepatia ipi kati ya hizo indirect free kick na kadi nyekundu?
Kwa nini? Kadi nyekundu. Kadi nyekundu kwa nini?
Sawa.
Kadi nyekundu ingekuwa sawa kama angeucheza kwa mkono.
Kwa sababu kadakia nje ya box.
Kwa sababu kwanza alikuwa nje ya box. Sawa. Pili, goli lilikuwa tupu, hapakwepo na mtu.
Hakuna mtu kule.
Hawa madefender unaowaona ni baada ya mpira umeshamgonga Manyika Junior, Unarudi uwanjani huku, sawa, yani upo uwanjani lakini unarudi, unatoka nje ya 18, sawa, ndio, yes, alafu ndio hawa madefender wamekwenda golini, lakini kwa nafasi hii hapa goli lipo wazi, sawa.
Mpira kwenda huko. Ndio. Unatoka kwenye eneo hatarishi lile.
Mpira kama Manyika angeucheza, angeugusa kwa mkono, it was a straight red card na nani, direct free kick, sio indirect.
Indirect.
Kosa yoyote inayohukumiwa kwa pigo kubwa, iwe ndani ya box iwe nje ya box, inabaki kuwa direct free kick, kwa maana ya kwamba handball zote ni direct free kick, sawa.
Au nje ya box.
Goalkeeper akiwa ndani ya 18 yake anayo mamlaka ya kucheza mpira kwa mkono, lakini akishatoka nje ya 18 yake, hata akiwa ndani ya hii penalty arc, hii penalty arc unayoiona Musa, hata akiwa ndani yake akaucheza kwa mkono, inabaki kuwa ni direct free kick kuelekea golini kwake.
Free kick. Sasa 40 kama umenipunja sasa.
Yeah, nimekupunja kwa sababu
Kwa nini sasa? Kwa sababu kama nimepatia kitu kimoja kati ya viwili, si at least 50.
hapana, hapana, hapana.
Ah, wewe unataka nipate sapu wewe. Au unataka nikeri kabisa.
Nakuachia sapo hapo.
Haya, tukio jingine lilikuwa ni tukio la Shiza Kichuya pamoja na Michel Rusheshangonga. Ilikuwa kuna battle moja nzuri kabisa, beki namba 2 yule wa Singida United. Kwa haraka nayo tukio ukiangalia kama hili la Manyika unaweza ukalijaji na ukasema penalty.
Penalty kama lile eh?
Tukaliangalia hapa. Twende tukaliangalia vizuri. Kipenga kipo kwa ajili hiyo, kwa twende taratibu. Kichuya ipo clear, anakwenda langoni mwa Manyika, lakini tayari kuna beki anakuja kwa spidi akitaka kuweza kuzuia golikipa wake asidhurike.
Nini kilichotokea? Sawa. Kichuya kudondoka, kadondoka.
Na wachezaji kujidondosha saa nyingine kawaida yao.
Je, kadondoshwa? Kadondoshwa kama alivyo nani goalkeeper wa Mbao alivyomdondosha striker wa Stand. Tuangalie sasa. Angalia hii move vizuri. Kichuya anaingia ndani ya box. Sawa.
Mguu wa Rusheshangonga hujamgonga Kichuya,
Mimi siku zote kitu cha kwanza nachoenda kuangalia, kwanza angalia position ya mwamuzi, sehemu aliyokuwepo.
mpira
Sawa. Yuko pale pale, huyo hapo. Angalia. Huyo anakwenda, yani eyesight yake ipo vizuri, anaona movie inavyoenda, mwamuzi yuko hapo hapo nyuma, sawa. Mpaka atakapodondoshwa, position ya mwamuzi ni nzuri kabisa.
ipo intact.
Very good position. Sawa. Sasa tuje katika, je, alichokiona Adongo ni sahihi kwamba Kichuya hakudondoshwa? Kwangu mimi he was right. Yuko sahihi kabisa, kwa sababu defender alipolala amelala kwa nia ya kublock ule mpira, au sio Musa? Amefanyikiwa. Sasa baada ya kublock mpira, kutokana na move ambayo Shiza Kichuya alikuwa anaenda nayo, obviously kwa namna yoyote
Na asingeugusa ule mpira usingebadilisha direction,
kabisa, yeah.
kwa sababu mpira ulikuwa unaenda huku.
Na ndio silaha yetu kubwa kwamba mpira huu ulikuwa unakuja ndani ya box, sawa, lakini kutokana na tako ya defender, yani alivyoucheza ule mpira ukabadilisha mwelekeo, badala ya kuingia ndani ya box ukatambaa, ukawa unatambaa kwenye mstari wa nani penalty box, unaona eh?
Ukawa unaenda nje. Yeah.
Unatambaa kwenda huko, ambayo clearly he played the ball well, kaucheza mpira vizuri kabisa. So ni maamuzi sahihi. Nazidi kusema wewe nilikupa 40%, sawa. Adongo kwa maamuzi haya hapa 85%, no, namonea 85%, nampa 95% kabisa.
Mwalimu wewe una upendeleo bwana. Bwana, katika matukio hatari sana katika mpira wa miguu ni kumpiga mwenzako na kiwiko. Yaani hii kwa kweli mara nyingi sana unashangaa mtu kapigwa hapa kwenye mwamba wa pua amevimba, sehemu hatari sana hii, au damu zinatoka hivi. Tukaangalia tukio la kiwiko ambalo lilikuwa linamhusisha Mzamiru Yassin, kiungo huyo wa Simba. Kwenye mchezo huu tukio hili la kiwiko nalo pia watu walikuwa wanasema lilistahili kadi nyekundu. Wengine wanasema hakuna kiwiko, alimpiga tu konga.
Tuambie sasa Kazi, sheria hapo kwanza inasemaje? Ilikuwa kweli ni kiwiko au konga tu la kawaida?
Musa, nimekuwekea wazi kabisa. Mkono huu hapa upo kwenye bega, lakini hapana.
Nilianzia usoni.
Haujaenda usoni kabisa.
Nilianzia usoni.
Mkono haujaenda usoni.
Subiri picha itakaporudi.
Hii hapa.
Hiyo hapa hatuwezi kuona vizuri.
Sawa.
Lakini ile picha ya pili
Sawa. Sawa. Hii hatujaona vizuri.
hii hatujaona vizuri kwa sababu iko
Sawa. Lakini mwamuzi alikuwa pale pale. Beautiful positioning.
Angalia hiyo hapo, angalia.
Haya, hii hapa.
Tuende taratibu.
Wanakwenda. Sawa. Anaenda.
Angalia mkono.
Step ya pili.
Umeona? Ilianza usoni.
Moja kwa moja bega. No, moja kwa moja begani.
Kwenye shavu hapa, ilianza kwenye shavu.
Musa, mkono uko begani.
Mkono si wapo tushashuka.
Hebu tutizame upya tena. Hapa mimi sijaona shavu. Sijaona shavu.
Kweli?
Hakika kabisa. Mimi sijaona mkono ukienda shavuni.
Naona kama ulianza shavuni pafu ndo ukashuka kwenye bega.
Sasa kama uligonga pa, au sivyo? Kama ulimgonga kwenye shavu, au sivyo? Kwa nini hii hapa? Okay. Twende taratibu, sawa? Wanaendelea kufukuzana, wanaendelea kufukuzana
Umeona? Ameanza usoni.
moja kwa moja. Na hapana.
Kazi bwana. Yaani pamoja na slow motion yote hiyo huoni kama alianza usoni?
Hapana Musa. No, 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 hapana. Hauja.
Hapo sasa hivi ndio upo kwenye bega. Yaani kabla ya hapo.
Sawa? Sawa. Sasa labda nikuulize swali moja. Unakumbuka tukio la nani? Ya Manyika. Tumetoka kuitizama sasa hivi. Ule mpira wewe mwanzoni si uliona kwamba ameucheza kwa mkono, au sio?
Ndio.
Mkono wa Mzamiru huku ulikotoka, sawa? Inawezekana. Inawezekana kama tungepata kamera ya pembeni ambayo inapiga hivi, au sio? Uso wangu unauona. Lakini ikishakuwa hivi, uso wangu mimi na uziba hapa, au sivyo? Ina maana kilichopo hapa katikati, hapa kilichoko hapa katikati hakionekani.
Ukioni.
Sasa angalia kwenye picha hii hapa, hii hapa. Yaani hata hapo unaona kabisa kwamba mkono haujaenda kwenye shavu, umeenda moja kwa moja begani kwake. Mimi nitabaki kunani? Nitabaki kupinga kwamba huo mkono umeenda nani? Ulienda kwenye shavu la defender. Haujaenda kwenye. Na hata kama umeenda, impact ya ule mkono kwenye shavu ni nini? Kuna impact gani? Is there a violent conduct pale? Ka nia ni kumpiga, huoni kwamba kuna nia ya kwa sababu kama ingekuwa nia ya kumpiga kwenye shavu, sawa? Kama nia ni kumpiga kwenye shavu, au sivyo? Obviously inge mkono ungeishia huku kwenye shavu na kurudi. Lakini kwa position ambayo hata mwamuzi yupo kwa akili ya kawaida kabisa, au sivyo?
Alikuwepo pale. Na alikuwa karibu sana.
Mzamiru kutaka kumpiga kibao, yani ingekuwa anajitafutia matatizo. Kwa hiyo intention ya kupiga kwangu mimi hapa hapana, haikuwepo. Intention ilikuwa ni kumblock mchezaji asiende kucheza huo mpira.
Haya. Mambo mazito haya bwana. Saa nyingine inabidi awe mazito hivyo hivyo ili apate kueleweka vizuri kabisa. Tuachane na mechi ambayo ilipigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Twende kwenye mechi ambayo ilichezwa pia hapo hapo, lakini hii ilikuwa ni ya Ruvu Shooting dhidi ya Young Africans. Issa Kanduru nadhani ni jina ambalo limekuwa maarufu kweli kweli kwa ufundi ambao aliuonesha kwenye mchezo huo kwa kuwapindua pindua mabeki wa Young Africans, Vincent Andrew pamoja na Saidi Juma Makapu. Nadhani siku ile shughuli waliipata kwa Issa Kanduru, fundi Issa Kanduru aliclaim naye alistahili kupewa mkwaju wa penalty.
Tunasema kwamba foul ambazo zinaadhibiwa kwa direct free kick nje ya box, sawa, pigo huru kubwa, sawa, ikifanyika ndani ya box inabadilika kuwa penalty, sawa.
Bwana huyu jamaa kabla hujanania hapo nilijua Mbrazili huyu. So footwork yake nzuri sana.
Brazil walikuja hapa, nakumbuka, yeah,
Wameacha nani eh? Na footwork nzuri. Naomba nimpe hiyo sifa. Issa Kanduru na footwork nzuri na umri wake ule. Anazeeka na ufundi wake. Tuendelee.
hajamrithisha mtu, tutakuja kuangalia hiyo. Sasa Musa, kuna vitu vingine havihitaji maelezo.
Picha zinaonyesha
Kwa mfano hiyo picha zinaonyesha kabisa kusukuma.
no penalty. No penalty.
Kusukuma. Sawa. Ni kosa kwenye football, kusukuma.
Haijalishi uko wapi, uwe katikati, uwe wapi, uwe wapi, kusukuma tu ni Isa Kanduru.
Aliyekuwa anamiliki mpira hapa nani? Isa Kanduru. Anaingia nayo ndani ya box, au sivyo? Nini alichokifanya nani? Vincent Andrew.
Vincent Andrew au Dante maarufu.
Yes. Nini anachokifanya?
Hiyo hapo, picha hiyo hapo inaonyesha vizuri.
Hii hapa.
Ana dribble na mguu wake wa kushoto,
Mkono wa kulia na wa kushoto umeenda kiunoni, au sivyo?
anafa anasukuma.
Ana very clear, very clear.
Kama jiving.
Sasa hapa mimi nataka tuangalie vitu viwili. Kwanza naomba tuangalie position ya mwamuzi katika hii tukio. Mwamuzi alikuwa wapi? Na je, kwa hii tukio mwamuzi msaidizi hakustahili kumsaidia mwamuzi wake? Naomba tutizame hii picha itakapoanza. Angalia position ya mwamuzi sehemu alipo. Yaani sehemu ambayo hii tukio inatokea, mwamuzi yuko katika zone ile ile. Sema kuna mchezaji Rafael Daudi alikuwa mbele yake. Sasa hiyo Rafael Daudi kuwa mbele ya mwamuzi haitoshelezi kusema kwamba hakustahili kuhukumu. Ile ni udhaifu kwamba mtu yupo ndani ya box, yeye alitakiwa kumwepuka Rafael Daudi, aangalie sehemu mpira ulipo, kwa sababu yeye interest yake sio Rafael Daudi pale. Interest ni sehemu mpira ulipo, ndio tukio lilipo. Lakini wakati huo hata mwamuzi msaidizi namba 1 yupo kwenye engo ambayo hii tukio anaiona vizuri. Sawa. Kwa hiyo sheria inasema hivyo, mwamuzi msaidizi atamsaidia mwamuzi. Unaona hapa, angalia hii gap iliyoko hapa. Isa Kanduru huyo hapa anaondoka, kaenda mara ya pili, anarudi. Unaona there is a very clear gap kiasi kwamba kama Kanduru alikuwa anasukuma, hata mwamuzi msaidizi hii tukio anaiona vizuri. Kama angejitosheleza kwamba referee hii tukio hajaiona vizuri, yeye angeweza kumsaidia. Yaani hii ilistahili Ruvu Shooting hapa walistahili kupata penalty katika, yes, obviously, kwa sababu hii ni kucheza mpira kwa, I mean kucheza foul kwa makusudi.
Kupata penalty na Dante apewe yellow card, aonyeshwe yellow card. Makusudi
Hapa kwepo na nia tena ya kuzuia.
kucheza mpira.
Yeah.
Haya, Ruvu wanaweza wakajiona kama vile haikuwa siku yao sana kutokana na nafasi ambazo walizitengeneza. Tumeona hilo tukio walistahili kupewa mkwaju wa penalty, lakini pia kulikuwa kuna tukio la kuonyeshewa kibendera kwamba ni offside. Ishatokea sana katika mpira wa miguu. Mchezaji yuko offside, anaambiwa yuko offside. Nakumbuka kubwa kabisa ilikuwa lile la Ibrahim Ajibu msimu uliopita dhidi ya Young Africans. Goli zuri, lakini waamuzi walishindwa kuweza kuliona vizuri na wakasema ni offside. Hili hapa la Ruvu,
Offside imekuwa ni tatizo kubwa.
dunia nzima.
Hapana, hapa kwetu zaidi. Hapa kwetu
Dunia nzima. Kwani hata huko tumeona, kwani duniani huko kwa mfano huko kwenye La Liga Jordi Alba alitoka na mpira nje akauleta ndani watu wakaweka.
very very bahati, yani ni moja katika matukio 100. Sawa, lakini hapa kwetu kila mechi.
Sasa akitokea kule si kule ananogesha eh?
Unasikia? Hapa kila mechi. Naomba uangalie hii move. Sawa. Mchezaji aliyekuja kuhukumiwa offside
Ni Isa Kanduru tena.
kama kawaida yake, kwa sababu ndio alikuwa mwiba siku hiyo.
Msumbufu eh.
Lakini hebu naomba uangalie nafasi ya
Makapu au Vincent Andrew.
Dante. Yeah.
Walikuwa sawa kweli?
Hawakuwa sawa. Yo, alikuwa chini kabisa.
Alikuwa chini Vincent Andrew.
Yeah, yani alikuwa karibu zaidi na mstari wa goli lake kuliko hata Isa Kanduru.
Hapo.
Hii hapa. Sawa. Angalia position. Tunaweza tukasema Kanduru alikuwa sambamba na Makapu. Ndio tunaweza tukasema hivyo. Lakini Dante alikuwa kwa chini kabisa pale. Musa, hii haihitaji libero ndugu yangu. Do you need a libero for this?
Mi bado. Mimi hapa bado.
Bado, hakika. Haya, pause, nimekupozia hapo. Sawa. Position ya Kanduru na Dante, nani yuko karibu na mstari? Ukitaka kurahisisha, angalia nani alikuwa karibu zaidi na mstari wa 18 tu. Wala sio nani, wala sio mstari wa goli. 18 tu. Mstari wa 18.
Kazi hapo umeninyima uhondo bwana.
Unataka libero? Nitakuletea wiki ijayo. I promise you inshallah nitakuletea wiki ijayo.
Hapa mimi nataka libero. Unajua kwa macho hapa ukiangalia hivi Unaweza ukajaji kwamba Kanduru alikuwa karibu.
Mimi Musa, hii nitakuletea wiki ijayo kwenye Libero. Sawa, naomba niandikie hapo katika assignment ya wiki ijayo. Hii mimi nitakuletea.
Dante hakuwa sawa na Makapu hapo.
Kaka, mimi nitakuthibitishia kwamba Dante hakuwa sawa na Makapu. Si unajua Libero yani ile haidanganyi.
Sema kuna kitu kimoja.
Ndio.
Kwangu mimi kweli Kanduru hakuwa offside. Yaani sitaki kusema kwamba Kanduru amezidi. Nakiangalia hapo pia Kanduru hakuwa offside. Ninaona kama walikuwa sawa.
Hapana.
Yaani hakuzidi.
Dante yupo kwa chini. Hakika kabisa. Kwa nini mimi nakwambia Dante yuko kwa chini? Kutokana na mstari wa nani wa 18.
Wa 18.
Yaani hata hata hapa angalia. Unaona? Yaani huyu wakati anarudi huko Dante alikuwa anaelekea.
Anaenda golini.
Nitakuthibitishia hii wiki ijayo kwamba Kanduru alikuwa far away kutoka offside nani, kutoka offside position. Lakini pia kuna kitu ya nimekumbuka hapa. Ya kuna kitu naomba uangalie, naomba utizame na position ya mwamuzi msaidizi.
Ya mwamuzi msaidizi. Mbona kama iko mbali hivi? Yaani unaposema Dante ndo alikuwa iko chini, naona yeye iko mbali sana.
Aliko angalia sehemu alipo.
Ya, yupo
Unaona? Yani yeye ndo kabisa.
hawezi hata kuona.
Kwa hiyo obviously kwa position yake hapa lazima amuone Kanduru alikuwa ameotea.
Amuone Kanduru yuko offside.
Sasa hii mimi nitakuletea kwenye Libero.
Asante.
Tuombe uhai na uzima kaka.
Inshallah. Haya bwana. Tupate mapumziko mafupi mtazamaji wa Kipyenga cha Mwisho. Tukirudi bado tuna matukio mengi sana ikiwemo mechi ya Tanzania Prisons na matukio mengine mengi ya offside ambayo hayo sasa hayana wiki ijayo. Kazi ameshawekea Libero kabisa, yatatoa utata hapa hapa. Hiki ni Kipyenga cha Mwisho, Musa Kawambwa na Osman Kazi. Ni Kipyenga cha Mwisho. Kama ndo kwanza unafungulia TV yako, basi nikwambie hujachelewa sana. Matukio bado ni mengi kweli kweli ambayo tunakuja nayo hapo, ikiwemo Habibu Kyombo. Baadaye tutakuja kumuona Habibu Kyombo anakuja kuzungumzia nini kuhusiana na Kipyenga cha Mwisho. Tumetoka kuangalia tukio la Ruvu Shooting dhidi ya Young Africans, lakini sasa tukaangalia mechi ya Tanzania Prisons dhidi ya Azam FC pale Sokoine jijini Mbeya. Na tukio la kwanza ni la nahodha wa Azam FC Himid Mao, Super Ninja. Ukisikia Himid Mao unapata nini? Ukisikia Kevin Yondani unafikiria nini? Kwa haraka haraka ni kadi kadi tu za njano ama nyekundu. Himid Mao tena katika mechi hii aliweza kuonywa kwa kadi ya njano, lakini ameonywa.
Alifanya nini? Alionywa kwa kadi ya njano.
Lakini kwenye kipyenga cha mwisho kule naona hapa kuna baadhi ya watu walikuwa wanauliza, kwa mfano Muhenga wa Kigoma anauliza kwenye kipyenga cha mwisho Facebook pale, anasema hii haikustahili kadi nyekundu au mchezo uliokuwa unaendelea kucheza Himidi, wenyewe anaita clutch. Clutch za Himidi hazikustahili kadi nyekundu. Akasema mimi sijui, subiri nilete kwenye kipyenga hapo.
Musa, mi ni mfuasi wa kuangalia sio kosa moja, bali hiyo kosa aliyofanya Himid Mao, kwanza nini kilipeleka paka acheze hiyo foul, sawa? Amecheza hii foul. Alafu hii foul kwa nani, kwa Himidi imekuwa ni nani, imekuwa tukio la kawaida sana. Lakini hapa mwanzoni Himidi nimeona alitoka kuchezewa foul yeye. Sawa, hii hapa. Unaona amedondoka.
Afu akapiga chini. Yaani kama amemprovoke hivi.
Yes, kwa hasira. Yes. Halafu katika dakika hiyo hiyo ikaja ikatokea hii hapa.
Amelipiza kisasi.
Ina maana alichokifanya yeye ni zile hasira za ile faul aliyotoka kuchezewa.
Kwa nini haikuwekwa kwa upande wao?
Fauli walipewa faul lakini haikutolewa kadi.
Okay.
Mwanzoni haikutolewa kadi. Na hapa intention ya Himidi, unajua Musa, tunapoenda kwenye mechi, sawa, tumeambiwa tunatakiwa kuwa na tabia ya kuwasoma wachezaji, sawa?
Wachezaji.
Yaani tumeshajua Himid Mao ni mtu ambaye tolerance yake, uvumilivu wake ni mdogo, haswa anapokuwa amechezewa foul, anaghadhibika haraka.
Au game inapokuwa tough, hawajapata yale matokeo ambayo wanahitaji.
Exactly. Tena akiwa kiongozi wa team, team captain, au sivyo? Anatamani kwamba nifanye kitu ambacho ninufaishe timu yangu.
Timu yangu.
Sasa hii Mpira ulivyokuwa unaondoka. Kwangu mimi ilikuwa sahihi kabisa kutolewa kadi ya njano. Kadi nyekundu hapana. Kwa nini? Unakumbuka Musa nilikuwa nasemaje? Kwamba ili mchezaji aonyeshwe kadi nyekundu, yani kwa faul hii ya kukanyaga. Hapa mguu wa Himidi utakapoenda chini, unaona unaenda sehemu ambao hii hapa, unaona eh? Sehemu ambao mpira ulipokuwepo ndio mguu umekwenda pale, au sivyo?
Wachezaji wa Prisons wanamfundisha mwamuzi
Sehemu ambao yes, kwa sababu wanajua huyu ndio kiongozi wa hii timu, akiweza kuonyeshwa nyekundu, au sivyo, kuna unafuu fulani Tanzania Prisons kama wataupata.
advantage. Yeah. Wataupata.
Kwa hiyo picha inathibitisha kabisa kwamba mguu ulienda sehemu mpira ulipokuwepo, haukwenda eneo la juu ya mguu. Tunapozungumzia juu ya mguu, ina maana kuanzia hapa kwenye ugoko kuja huku, lakini huku chini inahesabika kwamba ni sehemu ambayo mpira upo ulikuwa pale. Kwa hiyo kutolewa kadi ya njano hapa kwa Himidi ilikuwa sawa kabisa.
Okay, haya, hilo ni la Himid Mao, lakini goli la Azam FC pia. Kwanza tuangalie ili goli ambalo lilifungwa, goli la kwanza, nani alifunga? Lakini je, mfungaji wa hili goli ama wale wawili wachezaji wa Azam ambao waliruka, hakuna mtu ambaye alitumia mkono kuweza kujinufaisha katika ufungaji wa hilo goli. Ndio tunakwenda kuangalia hapa kwenye kipenga cha mwisho. Kwanza mfungaji alikuwa nani kwenye mchezo? Goli la kwanza baada ya ikona kupigwa.
Musa, mimi sitaki kujadili swala la kwa nini hili goli tumelileta hapa. Sawa? Kwa nini sitaki kulijadili hili goli, kwa nini hili goli tumelileta hapa ni kutoa ufafanuzi. Unajua kuna nini? Kuna kiatu cha mfungaji bora wa ligi kuu ya Vodacom. Au sivyo? Kuna zawadi ya mfungaji bora wa ligi kuu ya Vodacom. Goli moja kama hii linaweza likasababisha mfungaji bora akapatikana kwa makosa. Sawa? Hili goli lilivyoelezwa ni kwamba mfungaji ni Yakubu Mohamed ndio mfungaji wa hii goli. Lakini nataka kuthibitisha.
Hata kwa match officials ina maana mpaka sasa hivi
Sijui, sijaona ripoti ya mwamuzi wala mimi hainifikii ripoti ya mwamuzi, lakini nataka kama
Okay. Wamemwandika Yakubu.
wamemwandika Yakubu, nitaomba FA kutokana na uhalisia wa hizi picha, tunataka kuwaonyesha mfungaji wa hii goli ni nani. Kwangu mimi
Mimi nasema ni own goal, wamejifunga.
hapana, wala hawajajifunga.
So,
Unasikia? Yakubu ameenda kucheza ule, Yakubu Mohamed ameenda kucheza huo mpira, lakini nyuma yake yupo Yahaya Zaidi
Na yupo mchezaji wa Prison.
na yupo mchezaji wa Prison. Sasa Yakubu wakati anaruka mpira umempita Yakubu, hakika kabisa mpira umempita Yakubu, umekuja kumgonga Yahaya Zaidi, umemgonga Yahaya Zaidi kichwani, ndio ukadivert kwenda
Yahaya kule golini.
kule golini, kwa sababu kama mpira goli ingeingia katika posti ya nyuma, unasikia, ningeweza kusema kwamba mfungaji alikuwa ni nani? Alikuwa Yakubu.
Post ipi?
Sawa, post ya kule, post ya nyuma. Tunapozungumzia post ya nyuma kwenye kona, ni post opposite na sehemu kona ilipotoka, sawa, ambayo ni post hiyo hapo. Lakini huu mpira, angalia hapa, kichwa hii hapa, mpira ushampita Yakubu, hata kama kaugusa, aliyeumalizia ni Yahaya Zaidi, ndio mpira umemgonga yeye, umekuja katika front post.
Yakubu. Ndio.
Front post kwa maana ya kwamba sehemu kona ilipotokea mpira umekuja huko, lakini kwa jinsi mpira ulivyopita na kichwa cha Yakubu kinavyoonekana, au sio, kimeshaelekea post ya nyuma, yeye sio mfungaji wa goli.
Kisha elekea kule.
Mfungaji wa goli ni Yahaya Zaidi. Sawa.
Halina ubishi hilo, halina ubishi.
Sasa hapa kukawepo na swali kwamba mbona inaonekana kama vile Yahaya Zaidi kafunga kwa mkono, au sivyo? Hii hapa tumewagandishia hapa, mkono uko wapi hapo?
Kichwa hicho hapo.
Goli zuri, nitaomba sana Kutokana na uhalisia wa picha zetu, FA wampe kijana wetu yo goli lake
Ndo amepewa, ndo mfungaji wa hilo bao.
inshallah.
Yahya Zaid. Haya, Kagera Sugar na Simba, mechi nyingine hiyo ambayo pia ilikuwa na matukio mbalimbali katika uwanja wa Kaitaba pale, lakini tukio ambalo watu walikuwa wanalitazama ni baada ya kuingia Shomari Kapombe. Atafanya nini? Shomari muda mrefu hajacheza, lakini ameingia tu hakuchukua muda mrefu, Shomari akatoa pasi ya goli katika lile tukio la kwenda kutoa pasi, na mambo alifanya hapa. Mwamuzi msaidizi kashanyoosha kibendera kwamba huyu Shomari kachezewa faul, lakini mwamuzi wakati akamwambia twende twende Shomari, mimi ndo mwenye filimbi, huyu ana kibendera
Musa, wewe unaitwa Musa Kawambwa, sawa?
present.
Humu ndani tunaye Musa mwingine, au sio?
Au wapo Musa wengine itakuwa wapo, au useme, au ulikuwa unamrefer zaidi Musa Bonge, Musa Saidi, si ndio?
Wapo. Actually wapo Musa wengine. Yeah, mimi nilikuwa nimemlenga zaidi Musa Saidi.
Aya, twende, Musa Saidi yupo pia.
Sawa? Musa Kawambwa na Musa Saidi mkikutana katika UFM au ndani ya kipenga cha mwisho, kuna raha yake. Wajina wawili mnapokutana. Hapa wewe unamzungumzia Shomari Kapombe, mimi namzungumzia Shomari Lawi.
Mwamuzi wa kati.
Wewe mzungumzie Kapombe, mimi niacheni nimzungumzie Shomari Lawi. Sawa kaka? Shomari Kapombe kachezewa faul. Wajina wake Shomari Lawi kaona fursa. Kaona fursa pale.
Kwamba huyu anakwenda golini kushambulia.
Huyu anaenda, ana uwezo. Ferdinand Chacha, mwamuzi
Msaidizi namba ngapi huyo?
msaidizi mwenye beji ya FIFA namba 1, amenyanyua kibendera sahihi kabisa.
Namba 1.
There is a foul. There was a foul hapa.
Yes.
Sawa?
Kama angedondoka mpira ungekuwa umeenda mbele hapo,
Yes, na Shomari Kapombe amebaki pale, au sio?
hana uwezo wa
Shomari Lawi angepuliza filimbi.
ndio.
Lakini Shomari Kapombe amelazimisha ule mguu mpaka kautoa kwenye miguu ya Adeyum. Huyu ni Adeyum, foul ilichezwa na Adeyum. Kisha mwamuzi ametoa advantage.
Advantage.
Nimepata maswali mengi sana kaka. Line alinyanyua kibendera.
Kwa nini hajamsikiliza
Kwa nini refari asipulize firimbi? Sasa mimi swali langu linakuja kwako Musa. Sawa, naomba wewe wakilisha wale watu ambao walikuwa wanauliza hii swali. Sawa kaka. Alichezewa foul nani hapa?
Kapombe?
Mchezaji wa timu gani?
Simba,
Adhabu ingetolewa dhidi ya timu gani?
Kagera
Kwa kosa wamecheza foul.
la faulu.
Sawa. Sasa unapotoa
Toa faulu.
foul, nia ni kumwadhibu nani?
Kumwadhibu alicheza.
Aliyecheza. Sawa. Na unamwadhibu kwa njia gani? Kwamba yule aliyecheza foul alikuwa anazuia mchezaji asiende kushambulia ili lipatikane goli. Mpira ni mchezo unaohitaji magoli.
Ndio.
Sawa. Sasa kama ingepulizwa foul, sawa, wachezaji wangekuja kujipanga hapa, nafasi ya upatikanaji wa goli lingekuwa limepungua, tofauti na kutoa advantage, au sivyo?
Advantage. Kwa hiyo hii ilikuwa ni adhabu kali kuliko ingekuwa faulu.
Yes, hii kwamba Kapombe umefanikiwa kutoka, nenda katafute hicho unachokitafuta.
Atupele kubaya huko.
Amepanda tafadhali.
Asa si ndo mambo ya, si ndo adhabu hizo, kwa sababu kama mtu anatoa faulu huko, mwamuzi angetoa hapo ingekuwa ni kubaya zaidi ya ile atupele.
Tafadhali.
Nilikuwa namsikia Meki anasema atupele kubaya huko.
Sawa kaka. Mimi huko simo, mimi nipo kwa hawa wajina wawili, Shomari Kapombe na Shomari Lawi.
Perfect. Refari alikuwa alifanya maamuzi ambayo na sio mara ya kwanza, labda kazi tu.
Yani Shomari Lawi day after day, day after day is proving his worth kwenye ligi kuu ya Vodacom. Siku baada ya siku ana prove uwezo wake wa kutafsiri sheria. Advantage sio sheria katika zile sheria 17, lakini implementation, yani uwajibikaji wa sheria ndani ya mchezo, jinsi unavyo apply ni kitu moja muhimu. Foul imechezwa, lakini yeye kaona hapana, nikitoa foul Huyu mtu mbona kama vile anakwenda golini? Hebu ni acha, si ameweza kwenda, acha. Kwa hiyo advantage aliyotoa Shomari Lawi imesababisha kupatikana kwa goli. Kwa hiyo it was a very good decision kutoka kwa mmoja kati ya marefari watatu bora wa msimu uliopita, Shomari Lawi. Yeah.
Sawa. Ile ya Atupele Kubaya itakuwepo kwenye jukwaa la VPL. Juma Nyoso, jina hili sio geni, kitajwa najua lina kliki katika matukio mengi sana sana. Sitaki hata kuzungumzia matukio ambayo yamepita. Juma Nyoso katika mchezo huu ambao Kagera waliweza kufungwa na Simba mabao 2-0, kuna tukio lingine ambalo amelifanya na kufanya kwamba ashikiliwe, aliwekwa chini ya uzuizi wa jeshi la polisi. Hebu niambie kazi.
Ndio.
Maswali yamekuwa mengi baada ya Juma Nyoso kumjeruhi mshabiki wa, inasemekana mshabiki wa Simba kwa jinsi tukio ambalo lilivyoelezwa.
Ndio.
Lakini mchezaji anaadhibiwa na refari ikiwa ndani tu ya uwanja pale kwenye pitch au hata akiwa nje ya pitch, anaonekana kampiga mtu ama kampiga mshabiki, anaweza kuonyeshwa kadi nyekundu.
Ndio. Jiografia ya uwanja wa Kaitaba inaonyesha kwamba mlango ambao wachezaji wanapita kwenda kwenye changing room zao, bila shaka kuna sehemu kuna interaction na washabiki pia. Sasa mimi ninachoweza kusema katika hii, mimi nataka kuzungumzia swala la Juma Nyoso ni adhabu.
Na nje ya uwanja kuna kituo cha polisi.
Yeah, sijui.
Au sinaona kama ndo hapo hapo, kwa sababu kama ametoka ndani
No, hapa naona ndio labda wanaelekea kwenye gari la usalama. Inawezekana wanaelekea kwenye gari la usalama au inawezekana mimi sijawahi kufika huko, kwa hiyo siwezi kuzungumzia kitu ambacho sijawahi kuona.
yeah.
Unaona? Swala zima la Juma Nyoso na hii tukio, tunaweza tukasema hivi kwamba kitendo alichokifanya Juma Said Nyoso ya kumpiga yule mshabiki, kama mwamuzi angeiona ile tukio angeweza kumuonyesha kadi nyekundu hata kama bado wameshatoka nje ya uwanja, kwa maana ya uwanja uliopimwa kwa ajili ya kucheza. Ikiwa katika ile perimeter fence amefanya hicho kitendo, mwamuzi angeweza kumuonyesha pale pale kadi nyekundu. Lakini kwa tukio hili hapa, FA inaweza ikamchukulia hatua endapo match commissioner au msimamizi wa kituo au mwamuzi wakaandika kwenye report zao kwamba bwana mchezaji huyu alifanya kitendo hichi.
Wakaandika ripoti. Alifanya 1 2 3.
Kwa hiyo FA ndio ipo kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuitolea hukumu hii tukio kwamba atafungiwa, atachukuliwa hatua gani au ni kitu gani. Lakini kama itakuwa haijaandikwa katika report form, kanuni zinaweza zikamwokoa Juma Nyoso katika hii tukio. Lakini kama imeandikwa, sijui nini kitakacho.
Na kuna wadau wanashauri hapa, naona kwenye kipyenga cha mwisho wanasema kuwe kuna watu wa saikolojia kwa hawa wachezaji.
Musa, okay, watu wa saikolojia wanaweza wakawepo, lakini mimi siku zote nasema baada ya dakika 15 mchezaji hali yake inakuwa sio yeye tena.
Lakini vipi pia upande wa mashabiki? Maana mashabiki nao wamekuwa wakiwa provoke.
Ndio hicho nachosema, yule mchezaji anakuwa sio yeye tena. Yule mchezaji anakuwa hayuko kwenye hali yake ya kawaida. Na washabiki wetu sisi tunawajua, au sivyo?
Pwa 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 pwa, ushakula 4 bila.
Tusonge mbele
Nahitaji uvumilivu.
sana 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 sana. Yeah.
Mpira wa miguu ni mchezo ambao ni mzuri sana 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 sana, mchezo wa kiungwana, lakini unakera kweli kweli ambapo pale matokeo yanapokuwa hayaji. Twende kwenye matukio mbalimbali ambayo yalikuwa ni ya offside kama nilivyokuambia hapa. Tukio la kwanza lilimkumba John Raphael Bocco, mshambuliaji wa Simba. Hapa sasa nimesema hakuna haja ya wiki ijayo kazi. Twende kwenye tukio la John Raphael Bocco. Alikuwa offside?
Hapa mimi natumia dakika 3 tu katika hii hapa.
Okay.
Umeona? Angalia sasa Musa. Kwa hapa wewe ungeniambia huyu mtu yuko offside. Bocco yuko offside. Sawa? Lakini mstari wa libero unatuonyesha kwamba defender wa Singida,
Wa Singida anamplay onside.
yes. Sawa, hii hapa.
Unamwona kabisa kwamba sehemu ambayo mchezaji wa Singida United alipo,
Yani hajazidi kwa kifupi, kwa sababu angekuwa maana mwisho wa siku ndo nilikuwa nasema kama ile ya mara kwanza wanaonekana wako sawa.
huyu hapa mchezaji wa Singida United Boko,
Ya John Bocco huyo hapo. Mind you, mkono hauhesabiki, maana usije ukasema amezidi mkono.
yani yes, offside inaadhibiwa kwa indirect free kick, handball direct free kick. Kwa hiyo kama angeucheza kwa mkono basi ingekuwa ni adhabu kubwa kuelekea lango la Singida United. Hii haikuwa offside.
Okay. Twende la Asante Kwasi. Kuna hili lilikuwa ni goli ambalo tengenezwa na Saidi Ndemla. Ni goli la pili kwenye mchezo huu kama sikosei, baada ya goli la Shiza Kichuya.
Okay. Yeah. Tena naomba uangalie position. Hayuko sehemu yoyote,
Hata hajakaribia.
hayuko sehemu yoyote karibia na mstari wa njano.
Maana ilikuwa rahisi kumhukumu, alikuwa ni nani yule Shiza Kichuya? Ilikuwa rahisi kumhukumu Shiza.
Unaona? Yeah. Lakini wakati Asante Kwasi sasa anapokea mpira, ndiyo yupo kwenye nafasi,
Ana ureceive. Lakini si tunaanza kuangalia wakati unapigwa mpira?
ndio nakuja hapo kwamba kuna watu walisema kwamba alipopokea mpira alikuwa karibu kabisa. Hatuhukumu offside anapokea mpira, tunahukumu hapa Ndemla alipopiga mpira, Kwasi alikuwa kwenye nafasi gani?
Wakati mtu ameupokea. Hapo Ndemla alipoupiga.
Hakuwa kwenye nafasi ya kuotea. Sawa. Kwa hiyo once mpira ukishatoka, mchezaji hata kama amempita goalkeeper ndo anaupokea ule mpira na hakuna.
Hakuna tatizo. Twende la tatu kwa haraka haraka kama ulivyosema dakika 3 tu tunazo hapo. Ni Emmanuel Okwi, nalo pia ilikuwa ni hili hili la offside. Lakini hapa pia anapokea mpira kutoka kwa Saidi Ndemla. Wapo waliosema kwamba Emmanuel Okwi alikuwa katika sehemu ya kuotea. Mabeki wawili wa Singida, Okwi ipo katikati,
Unaona hiyo? Yani
anatokea
anapita katikati yao.
na mpira pale ndo unapigwa.
Yes, mpira ndo hapo umetoka.
Wakati anaupokea yuko offside.
Yeah.
Kama unaweza kujaji hivyo.
Yeah, yuko kwenye offside position. Lakini he is not offside kwa sababu mpira ulipopigwa he was in an onside position. Kwa hiyo magoli yote mawili ya Simba ambayo yalikuwa yanadhaniwa kwamba yalikuwa offside, no, hayakuwa offside.
Hayakuwa offside. Na John Bocco pia ilistahili kuwa ni mechi, yani mchezo ulitakiwa uendelee.
Yeah. Yeah. Naweza nikasema tena hapa, yeah.
Haya, kulikuwa kuna
Mwamuzi unapofanya vizuri tutasema Musa Adongo did a good job, yani mpira aliuchezesha very well.
Twende la Tanzania Prisons nao pia kulikuwa kuna tukio la offside ambalo liliamuliwa, lakini hapa tunakwenda kuchora huo mstari wa libero na tuweze kuona ni kweli. Tukiachana hilo la Simba
Ilikuwa kwenye mechi, yeah, ilikuwa kwenye mechi dhidi no, na Azam.
na Mbao nani na Azam mwenyewe
Ilikuwa kwenye mechi dhidi ya Azam. Unaona
ni Yakubu.
huyu sio Yakubu huyu?
Hapana, Yakubu naona huyo hapo ana ndo kama vile kainama na uangalia mpira.
Yakubu yuko katikati hapa. Ah, no, ni Yakubu.
Ni ndiye Yakubu Yakubu.
Yeah, ni Yakubu. Sawa. Yaani hii offside hapana, hii offside ilikuwa haikustahili kwa offside kwa sababu sehemu ambayo Yakubu alipo na mchezaji wa Prison alipo, mchezaji wa Prison yuko nyuma kabisa na mstari wa offside, sehemu ambayo Yakubu alikuwa amekaribia.
Yakubu yupo.
Kwa hiyo offside bado imekuwa ni tatizo, bado imekuwa ni tatizo.
Haya, kupitia peji yetu ya Kipyenga cha Mwisho pale Facebook mmekuwa mkitoa maoni mbalimbali na tumekuwa pia tukiyasoma, lakini wapo watu ambao pia wanatamani kutoa maoni ya moja kwa moja na waweze kuonekana. Tukapata bahati pia ya kuweza kupata maoni kutoka kwa Habibu Kiombo, mmoja kati ya wafungaji mahiri kabisa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, akiwa na magoli 7 mpaka sasa, nyuma ya Emmanuel Okwi ambaye ana magoli 10. Habibu Kiombo hapa msikilize akiweza kuzungumzia kipyenga cha mwisho.
Napenda sana kumshukuru mwalimu wangu pamoja na wachezaji wenzangu, sababu amekuwa ameonyesha support kubwa sana mazoezini mpaka kwenye mechi. Kwa hiyo hao pia ndo watu ambao wanafanya nijisikie na furaha na nizidi kujituma zaidi. Kwa hiyo nilipokea vizuri sana.
Moja ya vitu ambavyo Vipo katika ahadi ya zawadi ni pamoja na king'amuzi cha Azam TV. Tuambie channel gani ambayo unapenda kuitazama?
Azam Sports 2 ile napenda sana kuitazama Azam Sports HD, kitu kama hicho, yani zinazoonyeshaga sana mpira, waga napenda sana kuziangalia. Kipindi ninachokipenda Kipenga cha sana, kinaongelea mambo ya uwanjani, maamuzi wapi, yani kama kuna jambo limetokea ambalo sio zuri, waga ukiangalia pale unaweza kujifunza. Kama unaweza ukawa huna elimu hiyo, kile kipindi kinakuwa kinakusaidia kwa sababu kinafundisha vitu vingi. Kama mimi binafsi vitu vingi nakuwa sijui, ila nikiangalia kipindi kile huwa najua, na ndio maana nakipenda zaidi, kinanifunza mambo mengi sana.
Huyo ni Habibu Kyombo. Asante sana Habibu Kyombo, na tutazidi kufundisha na kuwaletea matukio mbalimbali ili usichoke kuangalia kipenga cha mwisho. Nikushukuru sana Osman Kazi, na ukienda jijini Mwanza msalimie sana Habibu Kyombo, mwambie tuko pamoja naye. Asante sana mtazamaji wa Azam TV, hatuna la ziada hapa katika kipenga cha mwisho. Tukutane wiki ijayo ambapo matukio ni mengi kwelikweli, tutaweza kukusanyia na kukuletea hapa panapo majaliwa. Nikutakie siku njema.